Vijana 360.
Inspiration facts, positive energy, classic, classic music.
Show ya mwisho leo kwenye Vijana 360 ya 2GENDA TV ni hapa kwake Omari Tambwe, Lil Ommy the MVP himself. Tuko naye leo katika kufunga mjadala wapo wa season 3 ya Vijana 360 hapa hapa 2GENDA TV. Mimi naitwa Abasi Mkasi. Hii ndio sehemu pekee ya kupata inspiration na burudani ndani yake kwa takribani dakika 30. Karibu tu enjoy show na unaweza kupata kupitia 0718733129 au kaingia pale Instagram ukaandika Abasi_Mkasi. Tuna mengi sana leo ya kuongea na Lil Ommy kuweza kufunga mjadala huu hapo wa season 3. Chochote kinaweza kutokea katika kufungua msimu wa 4 au tukaja show mpya hapa hapa 2GENDA TV. Lakini leo ambapo tutaenda kuyafuatilia na kuyafahamu kwa Lil Ommy ni kufahamu historia yake, lakini pia kufahamu mchongo mzima wa utoaji zile plaque kwa wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri katika game yetu Bongo Flava. Lakini pia tutafahamu why alijiita MVP katika game hii hapa ya utangazaji. Lakini pia tutaenda kufahamu yeye hapa Times FM ana mchongo gani mwingine. Yeye ni nani hapa Times FM, kwa sababu ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia hii hapa ya utangazaji. Lakini pia tutaenda kufahamu Bongo Flava yeye anaizungumziaje, lakini pia viwili vya mwisho ni kufahamu brand yake anaitunzaje, pamoja na presenter beef mbalimbali ambazo huwa zinatokea katika game yetu hii hapa ya utangazaji. Naitwa Abasi Mkasi, karibu kwenye show, na leo show inafanyika hapa hapa katika ofisi za Times FM. Lil Ommy Omari Tambwe ndo guest wetu, karibu kwenye show hii hapa. Ni Vijana 360, show ya mwisho kwenye season 3. Bwana, leo ni zamu ya MVP kufunga show yetu ya Vijana 360 kwa msimu wa tatu. Unakumbuka kwamba msimu wa tatu show ya kwanza ilifunguliwa na Skywalker, lakini leo msimu wa tatu tunaifunga na MVP himself Omari Tambwe Lil Ommy. Na miongoni mwa yale mengi ambayo tutakuangalia leo ni kwa kutazama historia yake, alianzia wapi mshikaji, lakini pia utaratibu wa kutoa zile plaque kwa wasanii mbalimbali wa Bongo Flava. Lakini pia tutafahamu why ajiita MVP, lakini ndani yake pia tutafahamu yeye ni nani hapa Times FM, ni presenter tu au pia ana nafasi nyingine. Na miongoni mwa hayo pia tutafahamu moja kati ya posti zake za Twitter ambazo kuna moja ya msanii ambaye alimlaumu kwamba kwenye show alizingua kutokea. So tutakuja kufahamu hilo pia, lakini pia mwishoni tutakuja kufahamu beef mbalimbali za presenter hapa kwetu Tanzania zikoje kwake, anazichukuliaje, anapendezwa nazo, hapendezwi nazo, au yeye kama mtangazaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika tasnia ya utangazaji ana kipi cha kuzungumza. Mimi naitwa Abasi Mkasi, ni cheko 0718733129. Ina namba nifahamishe pale kwamba show umeielewa na ilichoongea Lil Ommy kimekuinspire kwa namna moja au nyingine, au ingia Instagram andika Abasi_Mkasi, tuweze kubonga zaidi katika kufollow na kuunfollow pale, au vipi bwana? Kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuja tuanze na salamu hii hapa. Sheikh, asalamu alaikum.
Walaikum salam. Vipi?
Swali.
Fresh kabisa.
Karibu katika Vijana 360 ya 2GENDA TV.
Asante sana.
Una enjoy jina gani? Mtu akikuita MVP, Lil Ommy, Tambwe, au Omari Tambwe, ipi ambayo unakuwa una enjoy zaidi katika kuitwa? Kwa mtu ambaye anataka kuita saba fans au nani?
Vyote barida, sina mipaka sana, lakini the MVP ya kizazi sana, half man half amazing, wengine wananiita Tambwe ndo sana sana, Tambwe naipenda pia hata mimi mwenyewe. So Tambwe ya kizazi sana, yani hiyo ndo like my fave ya kwangu, naizimika sana. Lakini the MVP, half man half amazing, yeah.
Moja kati ya hizo zote ulizotaja, ipi ambayo unasema hii ndio the best, kwamba mtu akiniita hivi na feel vizuri sana?
Sina sasa like selection sana, lakini kama
Moja, unaweza kuchukua hata moja tu special kwetu sisi hapa. Moja tu.
nilivyosema Tambwe ndo yenyewe, then the MVP, yani hizo mbili tuseme. Tambwe the MVP, yeah.
Why MVP? Tafsiri ya MVP, sababu nafahamu katika NBA MVP ni most valuable player, ni kwamba mchezaji ambaye analipwa zaidi na mwenye thamani kubwa katika NBA. Katika presenter hii ikoje kwako?
Kwangu mimi MVP ni most valuable player kama ulivyosema, lakini ni most valuable presenter kama ulivyosema. Thamani ya kile ninachokifanya kilionekana kwa watu. Kwa hiyo the MVP ikaja baada ya thamani ya ninachokifanya kuonekana kwa watu, thamani ya juu. Watu mbalimbali, ukienda kwenye Twitter unaona reaction ya watu, wanaona thamani ya madini yanayotoka kwenye show, thamani ya madini yanayotoka kwenye kwangu, na wengine wakaanza kuona huyu ni mtu ambaye ana thamani sana kwa upande wa content. Vitu vingine material things, kuna watu walikuwa wanavisema na wengine wana tweet na wengine wana post kwenye Instagram. Inawezekana labda nisiviweke sana mbele, lakini zaidi ni thamani ya madini kwenye industry, thamani ya kile ninachokifanya kwenye industry ndio kikazaa the MVP. Na Tambwe ni jina langu tu la ukooni surname ambalo nalizimika. So the MVP imekuja baada ya thamani, na ndio maana pia yes, na ndio maana pia hata half man half amazing pia ni hivyo hivyo. Like ni mtu mwenye uwezo, mtu mwenye vitu vingi na nini, na hiyo ni watu wengi wamekuwa wakiniambia, ukianza kufanya ku recall nyuma, ku rewind, unakuta interview ambayo tumefanya na msanii kama Alikiba, Diamond, Fid Q, Weusi, juzi nimefanya nao interview, kila mtu anakubali kile ninachokifanya. So kuna watu wengine wakawa wanasema, we jamaa, unajua una thamani kubwa sana kwenye kiwanda. Yani washikaji wengine wanakuja kwenye Twitter wanaongea hivyo. Washikaji wengine wanakuja like kwenye zile DM wanakuambia, we jamaa, unajua una thamani kubwa sana kwenye Bongo Flava na kwenye industry ya utangazaji. Thamani hiyo umeipeleka kwenda kuinspire watu wengine kufanya vitu wanavyovifanya kwenye online na nini. So nikaona okay, kumbe hii ni kitu. Na
Kwa hiyo wala shida ambao labda wanakuchukulia poa poa, labda wanakuchukulia easy, hawajui labda historia yako, Lil Ommy ilitokea wapi, alipitia aso zipi, sababu kuna vijana wengi sasa hizi wamesha kufanya kama ni moja kati ya role model ambao wanakutazama, wanakufuata, wanafuata nyendo zako. Kwa uchache sana kwa special ya Vijana 360 ya 2genda TV. Lil Ommy ilitokea wapi mpaka leo yuko Times na ni moja kati ya presenter ambao anafanya vizuri sana katika tasnia ya utangazaji? Kwa uchache sana.
Kwa ufupi sana inabidi nikatekate vitu, lakini kuna vingine inabidi kama ni recall. Okay. 1999, 1999, mapenzi ya mziki yalikuwa sana, lakini kuanzia 2000 kwenye miaka ya 2000 hapo 1999 mapenzi ya mziki yamekuja. Jelo nakumbuka ametoa ngoma yake If You Had My Love, kina Asha wametoa zile My Way na nini, zina hit sana. Diddy anafanya maonyama yake kipindi hicho ni Puff Daddy, kina Maze na nini, Do for Love na hit by then. So kama miaka 2001, 2002 hapo 2001 mpaka 2002 kwenda mpaka 2003.
Kwa kifupi hapo ilikuwa ni shule ya msingi labda sekondari, chuo, muda huo?
Kipindi hicho nimemaliza shule ya msingi, sasa naingia sekondari. Kwa sababu wakati pia niko shule ya msingi ndo kipindi hicho nimepata Walkman, nasikiliza mziki, kwa ikaanza kuleta ile mapenzi ya mziki na nini. So wakati niko sekondari ndo nikawa na hiyo wireless transmission nafanya pale. So baadaye nikaambiwa bana, washikaji wa mawasiliano ya TTCL wakaambia bana, hapana bana, hii inaingiliana, ina mawasiliano na nini, kwa ile nikaiacha. Lakini nilifanya kwa muda kama miezi 4 sijui 6. Ile FM station yangu pale mkoani ilikuwa popular, watu walikuwa wanasikiliza. Kwa hiyo nikawa naweka deck A na deck B. Deck A ikimaliza, deck B inajipiga, alafu kuna radio zile za Panasonic na Sony zamani, kuna switch ukibonyeza kwamba ikiisha upande A inajigeuza upande B. Ikijigeuza upande B maana yake inaanza kulia upande ule mwingine. Kwa hiyo watu wakawa, yani hata nilikuwa nikitoka watu walikuwa wanaweza kusikiliza nini ninachokirusha. Kwa hiyo baadaye zile sehemu ambazo nilikuwa nikijirekodi na mimi naanza kama kutangaza, lakini tu kwa ile ya kupitia wireless microphone. So baadaye hiyo ika develop interest zaidi, ikatengeneza interest zaidi. Kwa hiyo nikawa naanza kuwa kama host, kama MC kwenye matukio mbalimbali ya burudani kwa wasanii waliokuwa wanakuja pale mkoani Tabora. Walishakuja wasanii kama kina Mr Blue, kina Juma Nature, kina Professor J, kina AY, sio kina nani. Mimi ndo nilikuwa kama MC pale, na nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao niko kama wale watu ambao wa kuandaa zile event nashirikishwa. Jamaa mmoja anaitwa DJ Matias ameshafariki, alinipa nafasi mimi kwenye Las Vegas Music Sound. Ndo mtu wa kwanza ananipa nafasi kwenye sound system yake. Wakati huo sasa nikawa nafanya kama DJ na kama host.
Napiga mikono yote. Kina inspector wamekuja kama Gangwe Mob na nini, ilikuwa ni ya kizazi sana. So baada ya hapo VOT, Voice of Tabora FM ikawa imeanzishwa Tabora ya Rage. Lakini pale nikawa kila nikitaka kuingia nikawa mchongo sipati. Kwa hiyo mimi nikawa nafahamika tu mkoani huku nje kwenye kama kwenye ma event na nini.
Event.
Sasa baadaye Mheshimiwa Rage akapata matatizo akaenda jela. Alipopata matatizo kwenda jela, kwa sababu ilikuwa ngumu kuingia pale VOT, kulikuwa kuna meneja wake, kila tukienda kuomba nafasi na kuwa issue na nini na nini, kila mtu alikuwa na mtazamo wake, siwezi kusema ni nini. Alikuwa tena mshikaji wangu tena mwingine, nikajaribu kwenda nikakosa hiyo nafasi. Hiyo ni mara ya pili. Alikuwepo marehemu Nyawana ambaye alikuwa mtangazaji hodari sana wa taarab na nini, na alikuwa ni karibu, yani ni kama vile rafiki wa familia yetu na anafahamiana na mwenye radio Rage. Akajaribu kuongea na Rage, hiyo ni kama mara ya tatu ikashindikana. Mara ya nne kuna Msomali mmoja anaitwa Yasini, ni kama ndugu yake na Rage, akanishika mkono akanipeleka mpaka kwa Rage, akamtia ndimba na huyo kijana anaweza mpe nafasi kwenye redio yako. Nadhani Rage si kuna sehemu alikuwa akienda kwenye redio yake, kuna siasa labda ilikuwa inatumika kule ndani, kwa hiyo sikupata nafasi. Hiyo ni kama mara ya nne. Mara ya tano nikaibuka mimi mwenyewe, nikaona kwani vipi mimi sinamtimbia tu, nikamfuata with all the confidence na nini, nika bounce. Kwa hiyo sikuwahi kupata nafasi VOT ile mara ya kwanza tu, mara tano nzima nimepigwa chini. Kwa hiyo nikawa maarufu kwenye kufanya shows sasa za mtaani, kwenye event na nini. Na nikawa pia natokea kwenye Fun Kids Club. Hiyo ni moja kati ya sound system ambayo Adam Fundikira alikuwa nayo pale mkoani Tabora. Na Adam Fundikira ndo ambaye alinipa jina la Lil Ommy, kwa sababu wakati huo nilikuwa mdogo. Kwa hiyo akaona huyu mbona dogo alafu anafanya maunyama ya hatari, na wakati huo tayari kulikuwa kuna DJ Omi. Na wakati huo pia Lil Bow Wow ametoka. Kwa hiyo mtu akiwa anatoka kipindiko, hii mambo ya Young Young yalikuwa bado hata hayajaja. Si Young nani Young nani, si dogo nani dogo nani. Lil ni kama tu dogo Ommy, Lil Ommy, Little Ommy. Kwa hiyo akaona acha anipe hiyo jina, na ndo nikaichukua hiyo nikaiendeleza. Sasa wakati nimefika pale nafanya hizo, tayari jina lilikuwa liko pale mkoani. Rage akapata matatizo akaenda jela. Kumbuka mara tano nimepigwa chini VOT, Voice of Tabora, kuingia kama mtangazaji. Rage alivyoenda jela, wale watangazaji wake wakamkimbia au tuseme wakaendelea kwenye mission nyingine, kwa sababu redio kama ilikuwa imepoteza direction, kwa sababu mkurugenzi mwenyewe amepata matatizo, kwa hiyo mshahara ulikuwa hautoki na nini, yani vitu viliharibika. Sasa siku moja Vituko Adam Salala, yuko Tabora mpaka leo, alinipigia simu. Alimpigia simu jamaa anaitwa Azizi Saidi. Wakati huo mimi niko stationary moja inaitwa Saratoga, pia nafanya pale matangazo, naingiza voice over kwenye mambo ya kompyuta, sometimes kubanibani nyimbo nini ya. Sasa Azizi, kwa sababu mimi nilikuwa sina simu ya mkononi, so Salala akampigia Azizi kwa sababu anajua mimi muda mwingi niko pale stationary Saratoga, ni kama nafanya shughuli pale za kuingiza sauti na nini na nini na nini. So Azizi akanipa simu kuongea na Salala. Salala akaniambia njoo VOT tuanze kufanya kazi. Kumbuka hapo Rage yuko ndani, watu wamemkimbia. So nikaenda VOT nikaanza kufanya kazi. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza naingia Voice of Tabora VOT na nikaanza kutangaza pale. Kwa hiyo safari ilianza hivyo, nikapigwa chini mwanzo, lakini baadaye nikaja nikaingia. Sasa Rage alipokuwa katoka jela akanikuta pale na of course ananifahamu. Kwa hiyo haikuwa tena issue mimi kuniondoa, lakini kipindi ambacho Rage yuko jela sikuwahi kupata chochote kile. Baada ya pale nikafanya, malipo yalikuwa hivyo hivyo, lakini kipindi hicho nafanya, kumbuka mimi nilikuwa nakuja Dar na kurudi Tabora. Kwa hiyo Dar sikuwa mpya kiivo na nafuatilia sana game kipindi hicho chote, yani naelewa Bongo Flava ikoje na naelewa mambo mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuja Dar pia, wakati ule nikipata nafasi nakuja kama kusoma course, narudi tena kule namaliza masomo, baadaye nikaja nikaendeleza masomo huku, nikawa nasoma Tegeta High School kwenye masomo mengine, baadaye nikaja nikajiendeleza mpaka nikawa napata course na masomo mengine, narudi tena mkoani. Kwa hiyo baada ya kipindi chote hicho nikasema sasa nataka kufanya base wapi? Dar, kwa sababu tayari kule nilikuwa nishamaliza masomo na kipindi hicho nasoma huku Tegeta High School. Sasa wakati nilivyorudi Tabora 2000 na ngapi ile, sio 2008, sio 2000 na ngapi sijui, Master J na P-Funk na Madam Rita walikuja kule kwenye Bongo Star Search. Wakaja kuwa wanatafuta vijana. Kumbuka wakati huo Bongo Star Search inaenda mikoani kuchukua vijana kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwenye mainstream. Sasa interview niliyofanya na Master J, Tabora VOT, ndio interview ambayo ilinipa kazi Times FM. Ile interview.
Interview in terms of presenter.
Yes, sasa kipindi hicho Interview ya kutangaza, kwa sababu wao walikuja walinikuta mimi Voice of Tabora VOT pale.
Kuimba.
Kwa sababu walivyokuwa wakija, sikwenda kwenye usahili kuimba kutaka kupata nafasi, no. Wao walikuja, si lazima watumie radio za pale mikoani kutangaza kwamba Bongo Star Search ipo, vijana mje mjitokeze, mje VOT Club ndo ukumbi ambapo usahili utapatikana, kwa hiyo mje muonyeshe vipaji vyenu na nini na nini. Sasa alikuja P-Funk, alikuja Master J, akaja na mtu mmoja wakati huo ndo alikuwa wadhamini wa hilo shindano. Wakati huo ni mtu mwingine Elihuruma Ngoi. Nikawa nafanya nao interview sasa kujua taratibu ziko vipi, mambo yakoje. Hiyo ni Voice of Tabora VOT show, yes, show yangu ya mchana ya burudani. Sasa ile interview ilikuwa ina impact kwa sababu interview nadhani nyingi ambazo kina Master J walikuwa wameenda kwenye mikoa mingi hawakukutana na kile ambacho nilikutana nacho. So ile interview mimi nilikuwa na record. Ile interview nilivyokuwa na record, Times FM mkurugenzi aliipata ile recording. Ya kwa sababu mimi nilivyofika Times nilipeleka ile demo yangu, ile CD. Mkurugenzi akaisikia ile, kulikuwa kuna namba pale za simu, ndo akanipigia simu, ndo nikaanza kupata mchongo. Kwa ile interview ilimvutia mkurugenzi wa Times FM, na ndipo hapo akanipigia simu tukaanza kufanya kazi ya Master J pamoja na P-Funk na Elihuruma Ngoi ambao tulifanya nao Tabora, ndo mpaka hapa leo nipo. So nadhani hiyo nimekupa safari kwa kutoka nilipotoka mpaka hapa nilipo. Sasa nadhani kutoka hapa nilipofika Times na kuendelea, hiyo sasa ni episode nyingine tena.
Bwana, leo tuko na Lil Ommy Omari Tambwe, the MVP himself kwenye Vijana 360. Kumbuka hii ndio show ya mwisho katika msimu huu hapa watatu kupitia hapa Tugenda TV. Lil Ommy, turudi hapa kwenye utaratibu wa kutoa hizi plaque kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava hapa nyumbani. Utaratibu ukoje na nini vigezo vya wasanii hawa kupewa hii tuzo ya plaque?
Hizi plaque ni recognition, ni kutambua mchango wa msanii, kutambua nafasi ya msanii, kutambua sanaa na kutambua kitu alichokifanya msanii kwenye kiwanda cha burudani as far as kama ni muziki Bongo Flava au sijui filamu au chochote kile cha burudani kwenye kiwanda cha burudani Tanzania. Vigezo sana sana kwa sasa hivi vimekuwa vikibase labda kwenye deals, endorsement deals, watu wanavyopata, labda msanii labda kutajwa kuwa balozi wa kampuni fulani, kusign deals labda na lebo kubwa za muziki kama Universal, Sony na vitu vya namna hiyo, unanipata? Mtu kama Diamond amesaini na Universal, mtu kama Alikiba amesaini na Sony Music. Kipindi cha zamani kwenye hii industry hivyo vitu labda havikutokea. Sasa lazima tutambue kama Sony imemwona Alikiba kwenye, kwa sababu Sony ni ulimwengu. Sony unakumbuka ishafanya kazi na wasanii wakubwa. Kama Sony imemwona Alikiba, manake imeiona Bongo Flava. It's not about Alikiba, it's not about Diamond, it's about Bongo Flava. Nimesema kiwanda cha burudani. Kwa hiyo kama Bongo Flava ulimwengu umeitambua, kwa nini huyu mtu aliyofanya tusimrecognize na tukampa hiyo labda heshima au hiyo nafasi na nini? So kuna mambo mengi, lakini kuna watu wengine wanaleta product zao, bidhaa zao kwenye kiwanda. Zamani labda hivyo vitu vilikuwa vitokei. Kuna watu wanatoa albums, albums zilikuwa zimekata hapo katikati. Mtu kama Vanessa Mdee alikuwa msanii wa kwanza kupokea nyota wa mchezo, ametoa album yake ya Money Mondays. Nani asijua kwamba ile album ni kali sana? Vanessa amesign deal ya Universal Music Group. Vanessa amekuwa ana inspire watu wengi na kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye tuzo mbalimbali, kwenye awards na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vitu kama nominations za tuzo, vitu kama album, vitu kama endorsement deals zikiwepo pia na zile za kusign na lebo, vitu kama thamani ya msanii yeye kama yeye, ukubwa wake, yani brand yake. Kunajua kuna majina mengine ukiyataja, Professor J, uhitaji kupepesa, unanipata, na vitu alivyovifanya.
Kubwa sana.
Hivyo ndo pekee vinatosha kuwapa hawa watu hizo plaque, na zinaendelea. Utaratibu umekuwa labda kila baada ya muda fulani tunatoa kwa mtu fulani na nini, kutokana na ratiba yenyewe inavyoenda, lakini sitaki kutoa siri ya kambi, bado zinaendelea. Baada ya juzi tu hapa tumempa wakazi, fikiria nani next. Sasa hiyo ni swali tusubiri baadaye.
Okay.
Yeah.
Tutoke katika mambo ya historia. Speaking of Twitter bwana, juzi kati tuliposti kwamba inaonyesha kuna baadhi ya msanii ama celebrity ulimuita kwenye kipindi na kwa bahati mbaya nzuri hakuweza kufika katika kipindi na ukaonyesha reaction kwamba umemind na issue kama hizo. Hii ilikuwaje? Ni kweli wewe unabolea? Maana sababu sasa mtu akikosea kitu anakuwa na bwana akaunti yangu mimi akiwa ifa 1 2 3 au vipi? Kwako ilikuwaje? Ni nani kwanza? Tuanzie hapo kwenye ni nani ambaye alizingua kuja kwenye show na ulimind kiasi gani? Wewe kama Lil Ommy.
Kutaja jina sidhani kama ni busara sana, na ndio maana hata kwenye ile tweet yangu sikutaja jina, si ndio? Sitaki kuifanya big deal. Yaani tulishaongea kaisha, kwa sababu umeniuliza, nimeamua tu nikuelezee. Na ndio maana ukaona sikutaka kuiendeleza. So baada ya pale ni kwamba ikawa tu inaniumiza kichwa kwamba wewe umeomba interview wewe mwenyewe. Afu wewe huyo ambaye umeomba interview yet hautokei. Na bado tumebuy time. Kama ulifuatilia interview, kama ni mfuatiliaji, tulitakiwa tuanze kama saa 10:30, lakini tukabidi tusogeze mpaka 11, labda foleni na nini, ni vitu unanielewa. Na mimi nataka sometime niwe muelewa kwamba inawezekana foleni na nini. Sometimes namwambia mtu ambaye yuko pale studio, bana, hebu mpigie simu kafika wapi na nini na nini na nini. Nachezeshewa hadi sauti kwamba bana niko njiani nakuja, si ulisema mapema tu hapo, sasa mbona hatokei? Kwa hiyo inafika time nasema okay, we kama unahisi ni hivyo, mimi naheshimu mashabiki. Unajua kwa nini nilitweet ile? Again, ile account hakuna kuhack, ile ni mimi mwenyewe ya.
Wewe mwenyewe.
Tusizunguruke, unanipata? Kuna wengine walichukulia vibaya, huo ni mtazamo wao, lakini kwenye mtu smart, kuna watu smart walinicheki wakaelewa. Iko hivi, mimi nathamini sana mashabiki. Kama msanii mwenye akili inabidi labda at some point uheshimu sana mashabiki, labda kwa sababu hao ndo watu ambao wana download wimbo wako, ambao ndo wanaenda kwenye show, ndio ambao wananunua kazi zako, na ndio ambao wana like, na ndio ambao wanatazama YouTube, na ndio ambao wanakupa hizo views na nini na nini na nini, ndio wanakuweka hapa. Hawa mashabiki tumewaambia fulani msanii wenu atakuwepo, alafu wewe utokei, ni unawadharau wale. Sasa mimi nilienda mbali, na mimi wale ni mashabiki zangu, na mimi ukiwachukulia poa mashabiki zangu ambao wamenifikisha hapa, ni kama unaharibu hiyo issue. Lakini baadaye nikaifuta na nini, huku nyuma kulikuwa kuna mazungumzo yaliendelea, so tukamaliza, lakini nilitaka tu ujumbe ufike na aelewe. Lakini baada ya hapo simu zikalia, tukamaliza. Ulinitafuta kwa ajili ya hii interview toka wiki iliyopita, nilikwambia sina nafasi, nikwambia tufanye leo, si unanipata? Let's communicate kwamba sikuweza kukwambia siku ile njoo alafu unikute na kikao nikucheleweshe. Umenitafuta leo, nimekwambia njoo tufanye, lakini tutachukua muda kidogo kwa sababu kuna sehemu natakiwa, na muda wote bado tulikuwa tunawasiliana na tumekuja tumefanya. Nachozungumza nidhamu ya mawasiliano, kwa sababu ukitaka kujiona labda wewe ni msanii sana labda na nini, kila mtu ana nafasi yake. Wewe ni msanii na mimi ni presenter na hii ni radio. Sasa usichukulie poa radio, usichukulie poa labda presenter, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kinaniuma, wale mafans mzee, wale mashabiki ndo watu ambao
Walaji.
tuseme ndo wenyewe, bila mashabiki hata hicho unachokifanya hakipo. Yeah.
Bwana, leo dakika zetu 30 za Vijana 360 zinamilikiwa na MVP himself Lil Ommy Omari Tambwe katika Vijana 360 hapa show ya mwisho katika msimu huu hapa wa tatu. Tucheck katika 0718733129, hiyo namba hiyo, nitumie message alafu niambie kama Lil Ommy ametisha au imekuwaje. Lakini pia Instagram pale andika Abasi_Mkasi. Lil Ommy, tupo katikati ya mwaka 2018, tuko mwezi wa 6 sasa hivi. Kwa upande wako wewe kama presenter ambaye unafanya vizuri sasa hivi katika kiwanda cha utangazaji na media kwa ujumla, kwanza Bongo Flava imekosea wapi kwa miezi 6 iliyopita na inahitaji ifanye nini katika miezi 6 inayokuja ili next time tuweze kung'aa tena katika tuzo mbalimbali? In case mwaka huu tumekosa hii hapa hata nomination East Africa katika tuzo za BET, ni moja kati ya sad story katika kiwanda cha burudani. Una lipi la kusema katika miezi 6 iliyopita kwa baadhi ya Bongo Flava artists ambao wamefanya kazi nzuri na ambao wamezingua, na kipi kifanyike kwa miezi 6 inayokuja?
Kuna mtu mmoja anaitwa Anyiko, ni PR kutoka Kenya, alikuja hapa Bongo na wale wanadada wa Shikane, alitweet kwenye Twitter akasema, mbona yeye ni Mkenya yuko hapa Bongo, mbona Bongo wanacheza sana mziki wa nyumbani Bongo Flava, hivi Kenya sisi lini? Yani alikuwa anaona kwamba labda Kenya hawapati. Sasa kwa kwetu sisi hiyo ni plus kwamba media zina support Bongo Flava na mashabiki wana support Bongo Flava, ni kitu kizuri. Lakini issue yangu tu ambayo labda ya kurekebisha, nilitweet juzi, ni kuhusiana na sound. Sound kama inajirudia hivi kwa maana ya production ya beat, na nalisema producers kama kina P-Funk, Master J, Hami B, Marco Chali, Man Water, Enrico, Mika Mwamba, hao ni producers ambao walikuwa wanatoa hit kila wakati na yet sound yao ilikuwa haijirudii. Yani P-Funk anaweza zikatoka ngoma 10 kutoka Bongo Records na zote hazifanani na zote kali. Si unanipata? Sasa hivi unaweza kukuta labda kama sound hii mbona kama hii, mbona kama hii. Nadhani hiyo ndio kitu tu ya kurekebisha, na nilishare hiyo juzi kwenye Twitter na nilipata positive reaction. Hata mashabiki wengine walikuwa wanasema nadhani sasa ni muda hata kuanza kupata sound mpya na vitu vya namna hiyo. Kinachofanyika sio kibaya, lakini kisiwe kile kile, ni kama vile rhythm, unanipata? Yani unachokisikia hapa hapa ndo hivyo hivyo ya. So hiyo nadhani Ya kurekebisha, lakini kiukweli wasanii wanatoa kazi nzuri na mashabiki wanasupport kwa wale ambao wanafanya, na Bongo Flava inazidi kukua kwa sababu pia tunapata wasanii wengine wapya kwenye game. Unashangaa mtu kama Aslay amekuja amefanya vizuri na anaenda, Nandy amekuja anafanya vizuri anaenda, sijui anakuja sasa hivi nimemwona kuna madogo wanaitwa Mabantu wanaonekana wana bright future, wanakuja wanaenda.
Okay.
Yeah.
Kwa wasanii wawili wa kike na wawili wa kiume ambao wamefanya vizuri miezi 6 iliyopita na una bless kwamba miezi 6 iliyobaki waendelee kufanya vizuri na tuendelee kuzalisha wasanii wengine. Wawili wa kike na wawili wa kiume kwako wewe.
Katika hichi kipindi cha kama miezi 6 nyuma hapa, kila mtu amekuwa anafanya kazi yake kivyake na zote zimekuwa zinapokelewa. Kitu kikubwa ni kwamba mimi nilienda Nairobi, Kenya kwenye ile show ya Rick Ross, nilikuwa nasikia ngoma za wasanii wa Bongo Flava wengi tu ambao hiyo ina kuimpress. Unasikia tu kama kina Nedy Music, kina Dayna Nyange, ambao unaweza kusema labda hao ni wadogo. No, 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 no. Kila mtu ana nafasi yake. Ndio maana sitaki kusema labda huyu ndo ametisha, huyu hajatisha. Kila mtu ambaye kasikika, mpaka tu kitendo cha media kusupport boda boda na bajaji kucheza hiyo ngoma, sijui huko kwenye maclubs na hizo ngoma kulia, tayari yule mtu anafanya kitu. So wote waendelee kufanya vizuri na waendelee kulisha mashabiki kwa ngoma nzuri.
Okay.
Yeah.
Why upende kutumia ngoma WhatsApp na underground artist? Na hii naomba iweke clear leo kupitia Vijana 360 kwamba underground artist inabidi akuingie vipi Lil Ommy kumpa nafasi ya kumsikiliza na hata pia kufanya naye interview. Umekuwa clear nao sana katika Instagram.
Sasa nataka ni break down, nielezee ili mtu aelewe kwa nini hivyo. Nadhani wewe umeingia pale studio mimi nani ofisini kwangu, umeona pale kuna monitor speaker. Zile speaker ziliwekwa kwa ajili ya kumonitor, ndio maana inaitwa monitor speaker, kwa ajili ya kukagua ubora. Na ndio maana kamera imewekwa kwa ajili ya kurekodi ubora. Hii picha ya simu tutapiga tu kawaida na nini, lakini tunaweza tusipate ubora ule. Ndio maana hii wakaweka kwa ubora. The MVP again inajirudia, ithamani, ubora. Mimi siku zote nimekuwa na support mkubwa mdogo, lakini ana kitu bora. Si tunaelewana? Ukishanitumia wimbo wako kwenye WhatsApp unapoteza quality, unapoteza ubora. Mimi sio presenter wa kusupport vitu ambavyo sio bora. Alafu ukishanitumia wimbo wako kwenye WhatsApp, kwa hiyo niende kwenye kompyuta yangu pale nimekuonyesha juu ofisini, niweke waya, niweke kwenye kompyuta, ni connect sim, alafu ni utoe ni transfer huku kwenda kwenye kompyuta. Wimbo wa WhatsApp ukitumwa unakuja faili, jina limebadilika, linaandikwa AUD sio ni nini. Kwa hiyo mimi naenda kwenye kipindi, guys, leo nipo na msanii wangu hapa Abbas, kanitumia wimbo wake unaitwa AUD. Sasa ndo mambo gani? Ukituma kwa email ule wimbo utakuja Abbas, wimbo wake unaitwa Vijana 360 Show.
Hawa A-list artist wanafanya hivyo.
Sasa nataka nikwambie, toka lini Diamond analeta wimbo hapa ofisini? Mwana FA anapiga simu anatuma wimbo kwa email na analeta hapa CD. Vanessa ametuma wimbo kwenye email na ameleta na CD.
Okay.
Unanipata? Nataka nikuoneshe tofauti, na ndio maana hawa watu labda unaona wapo hapo juu, hawa watu wanaelewa jinsi gani industry inavyotakiwa ifanye. Kuna mtu mmoja alicomment akasema eti Wizkid anakutumia wimbo. Nataka sitaki kujibu hiyo, lakini nataka niseme kwamba na sometimes mimi sio labda mtu wa kubrag kutaka kuonyesha oh ya mimi na chat sio na manager wake na Wizkid. Kuna mtu anaitwa Sunday R. Sunday R aliwahi kuwa manager wa D'banj na ni manager wa Wizkid na ni kama godfather wa pale Nigeria. Ni kama Babtale fulani au Said Fella fulani. Mimi na chat na yule jamaa na ananitumia nyimbo zao kwenye email. Sina sababu ya kukaa asubuhi nije Instagram nikuonyesha unaona manager yake. No, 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 I don't do that. Lakini kama manager wa Wizkid anaelewa kumbe wimbo unatakiwa utumwe kwa email au ifike CD, huo ndo utaratibu. Kwa kifupi tu ni kwamba labda kwa kurahisisha ni kwamba sipendi kutumia WhatsApp kwa sababu moja, inapoteza ubora na mimi siwezi kusupport kitu sio bora. Kwa kwanza kusikiliza.
Kwa tafsiri hiyo maana yake underground yoyote ambaye atakuja kutuma ngoma yake kwa email ni kigezo namba moja cha kupata nafasi kwa Lil Ommy.
Iko hivi, sio nafasi, unachokituma ni bora. Kwa sababu pia hata kuna wengine, yani mwanangu,
Yaani inamaanisha kama ni miongoni mwa reason namba moja ya kupata nafasi.
sio nafasi kwanza kusikiliza kazi yake kwamba je, inafaa au haifai. Inafaa tumpe nafasi. Ukinitumia kwa WhatsApp mimi hata huo muda sina. I don't do that.
Tulipiga story na Sky akasema wewe ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanakubali sana kwa sasa. Wewe uliipokeaje ulivyoiona mara kwanza, na pia Sky ni mshikaji wako kivile au ni kwamba ni mmoja kati ya legend katika game yetu, na uliipokeaje?
Ukiachana na ushikaji, Inawezekana labda sio kiivo, yani hatuongei mambo deep sana, lakini kiwanda unajua kuna ushikaji wa kiwanda. Kwa mfano hata mimi na wewe tunaongea na nashika simu yako kwa sababu tu ya labda media inatukutanisha. Lakini baada ya hapo unaweza kukuta labda tusiroll, tusifanyaje au nini nini, unanipata? So inawezekana labda siwe mwana kiivo, lakini mimi nilipokea vizuri sana na niliona ile na kuonesha kwamba nilithamini kile alichokifanya, nilirepost ile, nikapenda na nikashukuru kwa kile ambacho alikiongea. Inatia nguvu again, inaonesha kwamba kuna mtu anafuatilia na anapenda kile unachokifanya. Lakini pia Sky ni moja kati ya watu ambao at some point wanakiri kwenye mitandao. Alishawahi kuongea hadi kwenye Twitter kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao nimemhamasisha na namuinspire. So akiongea vile inazidi kuonesha huyu jamaa haitoki ya kinafiki, inatoka authentic, inatoka original, inatoka moyoni. So mimi nilipenda na inanipa nguvu. Na mimi ni moja kati ya watu ambao namkubali, na nikionyesha kwamba watu moja kati ya watu nao namkubali, mimi na Sky sometimes nampigia simu namwambia yo, kuna 1 2 3 4 mzazi, pita hivi, twende hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hata ile juzi kaja na idea yake ile nyingine ya misele, mimi nimeipenda na nikaishare ile. So there's love between us. Kuna mzuka kati yetu ambayo mimi naipenda na niliipenda ile, na Sky ni moja kati ya watu ambao wakali pia. Yeah.
Nani ambaye ulikuwa unamsikiliza sana, kumtazama sana katika masuala ya presenting back in the days?
Sasa mimi nikianza kukwambia hapo,
Mmoja tu, sababu unajua utakuwa nao wengi sana.
ndio nakwambia, mimi nikianza kukwambia hapo kuna watu wenu wengine ambao mnaweza hata msiwapate hapo, lakini mtu ambaye nimewahi kumsikiliza sana na namsikiliza sana na nadhani nitaendelea kumsikiliza sana ni Tupac, ambaye hakuwa mtangazaji. Kwa hiyo mi nimependa Tupac the way alivyokuwa real. Akiongea, ndio maana hata ile ulikuwa unaniuliza mambo ya kwenda Twitter, si kuongea kama kitu kinanikata. Mimi naamini kwenye kuongea ukweli. Sasa kama kitu kimekukata, kwa nini tusiongee ukweli? Kwa nini tunataka tupishane pishane? So Tupac mimi nimeanza kumsikiliza toka mdogo. Nilichopenda kwake, speak your mind, the energy, kuwa wewe, kuwa original, ongea kile ambacho kiko kwenye akili yako. Lakini Tupac ni mtu ambaye alikuwa anafanya sana kazi na ndio maana yuko hapo, na mimi hiyo imeniinspire. Ndio maana mimi sina mzaa mzaa kwenye kazi na vitu vya namna hiyo. Lakini huku baadaye kwenye mambo ya utangazaji, kama nilivyokuambia, nimeanza labda kumsikiza sana Tupac na nini. Baadaye kwenye mambo ya utangazaji walikuwa wanakuja watu unawasikiliza kidogo, then kama nilivyokuwa nakwambia, mimi ni mtu ambaye natoka Tabora na kuja Dar Tabora. Kwa wakati mwingine haiwi constant sana, lakini kwenye mambo ya utangazaji ilikuja zamani zamani sana. Tulikuwa tunachizika na lile base la Godwin Gondwe, lile sauti zito. Lakini sasa huyu mtu ambaye sio hafanyi entertainment, lakini anasema bana mimi hii kitu ya kizazi na nini. Baadaye wanakuja watu kama kina John Dilinga, kina DJ JD, wanatoa zile mixtape, wanatoa album, DJ anafanya DJ na anatangaza. Ile ilikuwa ni ya kizazi sana, unanipata? Watu wengine ambao pia walikuwa wanani inspire kwa namna nyingine, P-Funk na Master J. Sasa unaweza ukashangaa kwenye utangazaji wanaingia vipi, lakini delivery, unajua mimi nimekuwa inspired na delivery, yani mtu anavyofanya kazi yake kwa ufasaha ndio ambayo mimi inanivutia. So hawa wengine baadaye nilikuwa nasikiliza presenters tu na nini, lakini labda inawezekana sio ushabiki kivile, namsikiliza huyu, namsikiliza yule, namsikiliza yule, namsikiliza yule, lakini nimekuwa nafuatilia wote na wote nimekuwa nawasikiliza na nini. So Tupac alikuwa anani-inspire kwa maana ya kuwa na sikio. Unajua unanipata, yani kufuatilia vitu, kusikiliza hapa amesema nini, hapa anamaanisha nini, kutaka kuwa mdadisi na vitu vya namna hiyo. Wamekuja watu kama kina P-Funk wanatoa quality kali, kazi nzuri na kuwa serious. Nishawahi kuona Master J anamwambia Mark T awe serious. Anasema hey, Master J anamfokea Mark T. Okay.
Ni moto.
Unasema kumbe kwenye kazi. Ndio maana leo nashangaa mtu anakutumia wimbo WhatsApp.
Kizazi sana. Tumalize na ushauri basi kwa vijana ambao wanapenda kuingia. Kwanza tujue hapa kazi ya utangazaji ulisomea au ni ile passion na kuiendeleza katika kilimo ukafika hapo ulipo
Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, historia yangu ilianza kwenye passion, kwenye interest, baadaye ikaja kuwa kazi. Nikaanza VOT, na wakati naanza VOT nilikuwa hata sijasoma. Nimepata tu shavu na nini nimesoma. Kwa hiyo baadaye pale Tabora kukawa kuna chuo fulani kinaitwa Musoma Utalii College, kilikuwa kina hizi kozi za habari na nini, lakini haikuwa deep sana kiivo, kwa nikawa tu napata zile kama basic fulani. Alafu baadaye sasa nilipopata mchongo huko, nikaamsha nikapepea. Kwa hiyo ikawa sasa ni more of a passion, more of talent, labda kipaji ndani yake na nini, na kufuatilia vitu ndo baadaye ikaja. Lakini katikati hapa pia nikawa nafuatilia kozi mbili tatu za kujiendeleza zaidi.
katika utangazaji?
Yeah.
Okay, tumalize na vijana ambao wanatazama sasa hivi wanapenda labda wawe level za Lil Ommy, wanapenda wafanye anachofanya Lil Ommy, wanapenda wao wakifika level fulani waseme mimi nilikuwa inspired na Lil Ommy. Una nini cha kuambia?
Fanya unachopenda, penda unachofanya.
Okay. Naitwa Abasi Mkasi, fanya unachopenda, penda unachofanya. Hii hapa ni Vijana 360 show ya mwisho kwa msimu hapa wa tatu. Nilikuwa na the MVP himself kwenye dakika zetu 30 hizi hapa, na una enjoy kupitia Together TV. Endelea kusubscribe channel yetu hii hapa uweze kuenjoy zile zote kuanzia msimu wa kwanza mpaka hapa msimu wa tatu. Asante kwa cameraman wangu Frank Mbirigenda, lakini pia bila kumsahau producer wangu since day one Brian 45. Ninapatikana kwenye Instagram abasi_mkasi, lakini pia napatikana kwenye 0718733129. Kizazi sana. Same time, same place. Adio.